Karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali zinazoweza kujiri katika vichwa vya magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2024. Na gazeti la kwanza ukurasa mbele ni katika gazeti la Mwananchi, ambapo habari kuu ukurasa mbele ni utata askofu aliyedaiwa kujinyonga. Lakini habari nyingine ni kanuni za uchaguzi bado kizungumkuti. Je, ni kizungumkuti kwa sababu gani? Basi na habari hii unaweza kusoma kwa undani zaidi na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa pili. Vituko karaha mikataba ya nyumba za kupanga sababu Songwe kuongoza mimba za utotoni. Lakini habari nyingine ni mawaziri sita walivyompambania Gwajima. Je, wamempambania kwa sababu gani? Jipatie nakala kwa gazeti la Mwananchi kuweza kusoma taarifa zote hizi kwa undani zaidi. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kuu ukurasa mbele imeweza kupambwa na picha ya waziri Philip Mpango, ambapo amewapa kibarua mawaziri, awataka watambue azma ya Rais Samia juu ya uwepo wa mfumo imara wenye kuzingatia haki na utawala bora. Lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuongoza kongamano la Jumukita. Je, kama kongamano hilo linahusiana na mambo gani? Jipatie na gazeti la Wamachinga uweze kusoma taarifa hii katika ukurasa wa pili. IMF ya koshwa Tanzania inavyotekeleza mipango ya ECF. NMB wanawake mawakili wa shule vyuo waingia makubaliano. TANESCO Dodoma yatekeleza miradi ya shilingi bilioni 53. Habari zote hizo unaweza kusoma katika gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Jipatie nakala yako sasa uweze kusoma taarifa zote hizi kwa undani zaidi. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo siku ya Jumapili, gwiji la habari Habari Leo ni TICL ya kusanya bilioni 135 hadi Aprili. Lakini habari nyingine ukurasa mbele ni katika gazeti la gwiji la Habari Leo siku ya Jumapili ni acheni kufanya kazi kwa mazoea, Dr. Philip Mpango ataka mawaziri wamsaidie Samia kufikia malengo, asisitiza nia ya serikali kusimamia utawala bora. Lakini Kassim Majaliwa aihadharisha jamii ulaji usiofaa. IGP ataka nidhamu weledi jeshi la polisi. China yatoa bilioni 1.3 kusaidia mafuriko, ambapo yamwalika Rais Samia kuhudhuria mkutano wa usalama. Habari zote hizi jipatie nakala gazeti la gwiji la Habari Leo siku ya Jumapili uweze kusoma taarifa zote hizi kwa undani zaidi. Lakini gazeti hili ni gazeti la Nipashe ukurasa mbele ni Bambo amng'ang'ania Diamond. Jameng'ang'ania kwa sababu gani? Lakini pia gazeti hili jipatie nakala gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii uweze kusoma taarifa hii kwa undani zaidi. Maswali magumu askofu kujinyonga, viongozi wa dini watoa kauli nzito, lakini ni kauli gani hizo? Jipatie nakala yako gazeti la Nipashe uweze kusoma taarifa hiyo katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine ni hivi ndivyo ilivyo habari ya kutokuandika usia, milioni 430 za kosa warithi zapelekwa BOT. Habari hii unaweza kusoma katika gazeti la Mwana Nipashe uweze kusoma. Je, ni familia gani ambayo imeweza kukosa milioni 430 ambazo zimeweza kukosa warithi. Lakini mwingine ni Nesi asimulia alivyompokea Lissu baada ya kupigwa risasi. Lakini pia Yanga IF mechi ya kisasi nusu fainali leo ni pale majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Lakini habari zote hizi jipate na gazeti la Nipashe uweze kusoma taarifa zote hizi kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine ni katika gazeti la upande wa michezo, kwa maana gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma katika upande wa habari za kimichezo ni Xavi atibua hali ya hewa Barcelona, Mgunda mapambano yanaendelea, Yanga IF mechi ya kisasi, Gamondi ataka shughuli iishe ndani ya dakika 90, Azam watangulia fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Benki Federation Cup hapo siku ya jana Mwanza, mara baada ya kuweza kuifunga Coastal Union magoli 3-0. Lakini habari nyingine katika gazeti wa mbele, gazeti la Mwanaspoti ni katakiwa michezo na burudani, habari ukurasa mbele, mwisho wa ubishi leo mechi zote katika ulimwengu wa soka kwa maana kimataifa kule Ujerumani, Lakini pia England mechi zote kuchezeka leo kwa sababu ndio mwisho wa ligi kuu England, mechi za mwisho ambapo Man City versus West Ham United, huku Arsenal akicheza na Everton. Mechi hizi zote zinachezwa majira saa 12, lakini wengine wanacheza saa 10 kamili jioni. Lakini habari nyingine kurasa mbele wa gazeti la Mwanaspoti ni Philip Kinzumbi, beki mpya wa Yanga, ameweza kusema Yanga Sports Club na Chade Gamondi apata jeuri Mzamiru kumekucha. Je, kumekucha kwa sababu gani? Cha jipatie na gazeti la Mwanaspoti uweze kusoma taarifa zote hizi kwa undani zaidi. Na kumbuka leo ni mechi ya hatua nusu fainali nyingine ni kati ya EF dhidi ya Yanga saa 9:30 alasiri katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha, ni katika kombe la FA. Habari zote hizi ni katika ufupi tu, nimeweza kusomea vichwa vya habari ambavyo vimeweza kugonga vichwa katika magazeti asubuhi ya leo siku ya Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2020. Lakini kwa undani zaidi jipatie nakala kwa magazeti yote ambayo nimekusomea vichwa vya habari uweze kusoma taarifa zote kwa undani zaidi. Hii ni Mashishu TV, the brand of East Africa. Mara ya kwanza kujiunga na sisi ni comment na kusibonyeza neno la subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuanza kupata taarifa zetu kila wakati. Mimi ni official Mutra Msanaji, ni follow kule Instagram, nenda kote huko na pacha kwa jina moja la official Mutra Msanaji. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.